Wewe unaniongopea bwana. Kweli bwana hapa wewe unaniongopea.
Amtoni mimi sikuongopei.
Yaani wewe kuna vitu unazidisha bwana. Mimi sio mtoto bwana. Wewe maji afika hadi kule juu wewe.
Wewe twende uje. Mimi ndo napajua. Wote zako bwana una mambo mengi. Sasa maji ndugu yangu kwa vipi tuoge hapa?
Yaani ndugu yangu nataka mimi nioge. Mimi siwezi kuoga bwana.
Basi tunawe tutie baraka.
Mungu mbona mbishi? Mimi siwezi kuoga la kunawa bwana. Si uoge mwenyewe.
Kuoga utaki kunao utaki. Nioge au ninawe? Ah, bwana mimi nakujua bwana. Kuna mambo mengi kweli. Namalizia kidogo tu.
Hapo kumbe huku bwana kuna mawe tu eh. Kumbe huku kuna mawe mazuri tu. Mbona kitu kama hiki hapa hiki? Ijapo kaenda kule migodini kule, hautakiwi kudharau hiki.
Wewe bwana hebu tupa wanajio tunzetu basi.
Wewe usipende kudharau vitu wewe. Nyinyi ndio mnakufa maskini nyinyi.
Nimekuambia unao umekataa kutia baraka tu maji. Tupa leo maji tuondoke.
Acha donge wewe.
Sasa sawa tuondoke.
Kwa sababu nimekwambia dhahabu ndo unaanza kuongea maneno yote hayo.
Tuondoke.
Tuondoke basi.
Kuoga tu ndugu yangu kweli.
Sasa wewe mwanangu, mbona unapenda kuforce vitu ambavyo havipo? Eh? Mimi nimekwambia sitaki kuoga. Mbona unalazimisha mimi nioge? Wewe unapata faida gani?
Sio matatizo, mimi nakwambia ukweli. Sasa hilo jio nayo ulipeleka wapi?
Sasa wewe jua ninakuhusu nini? Mbona unakuwa na donge?
Mimi naona unabeba vitu vya ajabu ajabu tu unavyokuja navyo huko vya nini hivyo?
Kwani wewe ushanifikisha hapa? Basi nenda kwenu. Maana unaona unapoelekea huko utakuja kugombana. Na mimi sitaki kugombana wewe.
Bebaje majiwe.
Ah, wewe nenda kwenu bwana.
Sawa bado nitakupitia kwenda kuza ndizi.
Wewe ushanileta hadi hapa, wewe nenda kwenu. Vitu vingine havikuhusu bwana.
Haya bwana.
Unapenda kufuatilia fuatilia mambo ya watu ambao hayakuhusu bwana. Wewe vipi bwana?
Mmefanya kosa kubwa sana kunileta kwenye hichi kijiji. Nitaua kila mmoja kwenye kijiji hiki
Unakosea sana. Kwa nini hutaki kurudi huku?
kwa sababu nimepelekwa.
Umewezaje kuja hapa ushindwe kurudi mwenyewe?
Amenitoa sehemu ninayoipenda na kanipeleka sehemu kuna vitu ambavyo navipenda. Kule ninapoishi kuna damu nyingi sana.
Naijua dhamira yako, ila unakosea sana. Kwa nini unataka kuua watu wasiokuwa na hatia?
Zainabu, wewe unajua kabisa sisi hatuwezi kuishi bila damu za binadamu, na kule nilipo kuna damu nyingi sana. Kwa hiyo kurudi huku, aliyenipeleka ndiye atakayenirudisha huku.
Hata kama, kwa nini usimuue yule alokuchukua hapa? Unaua watu wengine.
Umeanza lini kunipangia majukumu ya kufanya? Yule aliyenichukua sio mtu mbaya kwangu, na siwezi kumuua kwa sababu amenipeleka kwenye vitu ninavyovipenda. Kwa hiyo hana baya na mimi.
Hapana Zaituni, unakosea.
Wewe dada vipi? Unaishika unanijua mimi? Unaishika unanijua? Usiniangalie mimi hivyo, unanijua mimi? Mbona unaniangalia kwa dharau vipi? Unanijua?
Damu yako inafaa tena,
Mke wangu nzuri, mke nikasema mimi mke wangu lazima awe mzuri kwa sababu mwenyewe si mtu wa hatari hatari.
Ehe, afadhali hata nilivyokuona. Wewe huwezi kunikimbia. Nipe hela yangu. Wewe kijana wewe. Na usinikimbie, kunikimbia na nini? Dada nikulipa. Na wewe. Naomba ukamwambia wewe bwana wako nataka hela yangu. Kunikimbia kule sio suluhisho. Ninachotaka mimi pesa yangu. Mnajua mimi jinsi tafuta ile. Ha?
Sawa dada, nitaenda kumwambia atakulipa.
Nana. Nana mamia, anakulipa. Mimi kunibinizia mapua yako haya. Sasa hebu ngune utoka hapa huko. Na kwenda shambani kwenu kung'oa kila mlichopanda ndani ya ardhi ile. Hapo kwa shambani kwenu.
Hapana dada, usifanye hivyo.
Ehe, njoo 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 njoo. Na bado mtajuta kwa nini mlileta katika hiki kijiji.
Hili ni tukio la kusikitisha sana. Alafu ukizingatia yule ni bado binti mdogo kabisa, yaani bado binti mdogo. Hebu sawa, mimi nimeelewa kweli mtu kafa. Sasa hebu niambie chanzo kilikuwa nini? Ilikuwaje kuwaje mpaka mkaona ile maiti? Nataka kujua hapa tu, maana ili serikali yangu ikianza uchunguzi ijue tunafanyaje. Ilianza vipi? Hebu niambie kwa chanzo kidogo.
Baba mwenyekiti, kwa hapo sisi hatujui. Usije ukatusababishia matatizo, ndio kwa sisi mashahidi wakubwa, sisi hatujui kitu, tumeona tu kitu pale kimekufa.
Jamani, samahani, naomba niingilie hili swala kwa sababu yalotuleta hapa na huyu bwana ni mengine, lakini hayo kwa hayo tuliyowasikia kwa kweli hata sisi anaweza akatuhusu pia, kwa sababu ni kijijini kwetu na kijiji chetu, mbona yalikuwa hajawahi kutokea mambo kama hayo eh? Imekuwaje?
Ndio hapo mimi nashindwa kuelewa.
Labda ngoja sasa niulize, kwa sababu huyo mtu mnayemsema sijui alikuwa amelala, labda alikuwa na ugomvi ugomvi na watu hadi ikafikia hatua hiyo ya kuuana, au imekuwaje kuwaje? Mimi hapo sijaelewa kwa kweli.
Yaani uliposema babangu, mimi hapa nimekuunga mkono 100%. Hebu tuelekeze vizuri.
Tumevaa tu kumuona amekufa, si hatujui amekufa kifo cha aina gani.
Sasa usiogope. Usiogope mama yangu. Kwa sababu hapo umekuja sehemu salama. Hapa sehemu salama usalimii, kwa sababu mimi ni serikali. Serikali ni tuseme ni rais wa kijiji.
Ah, dada usiogope, usiogope dada. Mwenyekiti, hili ni janga tena kubwa sana hapa kijijini limeingia.
Kweli kabisa,
Ninachokuomba mwenyekiti, hebu jitahidi ufanye uchunguzi mapema kabla hajatokea, tujue jinsi gani tunaweza kukabiliana nalo haya mambo.
kweli bwana. Ngoja niulize kingine tena, alikuwa mbibi, mama au mbaba?
Yule alikuwa msichana, yani msichana kigoli, unaona? Kigoli kigoli.
Sasa amekufaje binti jamani? Anakufaje binti? Angekuwa hata bibi jamani. Ah,
Mimi ndugu zangu, mimi nimeelewa. Tena nimeelewa vizuri. Hili swala mimi siwezi kulifumbia macho. Nitakuwa bega kwa bega na nyinyi. Kwanza nyinyi mmeonyesha ukomavu kabisa katika kijiji changu, katika watu mlioleta ukomavu, nyinyi namba moja.
Kwa sababu huwezi kuona matukio huku pembeni, kwa sababu mimi mwenyekiti nipo tu hapa. Sijui huku nyinyi ndio mnatembea tembea. Lakini umeona mkuja kuniambia mimi serikali, mimi nitalifanyia kazi. Kwa hiyo sitoweza kuangusha.
Basi sawa mwenyekiti, kuhusu hilo kwa kweli mimi ninachokuomba wewe kama kiongozi wetu uweze kulifanyia kazi haswa, kwa sababu ndio kwanza mara ya kwanza sisi hivyo vitu vinatutokea. Yatakuja azidi hapa kijijini kwetu. Mimi ninachokuomba nifanyie kazi, chukua hatua.
Kingine mwenyekiti, ninachokuomba, sisi ndio usalama wako na sisi usalama wetu ni wewe. Kwa hiyo tujitahidi kwa umakini sana, tuendelee kupambana na hili janga kabla halijaenea hapa kijijini. Dada usilie, upo sehemu salama dada yangu.
Mimi mwenyewe limenigusa.
Zaituni, nilivyoongea na wewe mara kwanza nikafikiria umenielewa, lakini umeamua kwenda kufanya mauaji tena. Kwa nini unaua watu wasiokuwa na hatia?
Kwa sababu napenda kuua.
Sitovumilia tena kukuona unafanya mauaji kwa mtu yoyote mwingine asiokuwa na hatia.
Zainabu, inashangaza sana leo unaanza kuwaonea huruma binadamu. Inanisikitisha sana.
Haijalishi, mimi siwezi kuua watu wasiokuwa na hatia.
Hakuna mtu yoyote anayeweza kunizuia juu ya hili. Nitahakikisha naua watu wote pale kijijini.